Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuzungumza pia kuhusiana na issue nzima ya Paula kuweza kununua gari aina ya Vanguard, na anadai kwamba amenunua kwa nguvu zake mwenyewe, kazi yake ambayo anafanya kila siku ambayo inamuingizia kipato. Amejichanga changa mtoto wa watu ya ameweza kuvuta mkoko wa milioni 45 Vanguard, au sio? Kiukweli watu wengi wamempongeza sana, hongera hongera zimekuwa ni nyingi mno, kila mmoja akimsifia kwamba ni mdada ambaye sasa mafanikio anaanza kuyaona. Japo wengine wanasema kwamba ni mafanikio ambayo yanatokana na watu wanasema umalaya, udangaji na nini, lakini yote na yote mdada anasema ni kazi yake, manake nahisi ni kazi ya duka. Japo watu wanasema anafanya kazi gani? Mbona hata kwenye kazi aga tumuone, lakini ni kazi nadhani ya duka ambapo Paula ameweza kujichanga. Nadhani mama yake pia amemuongezea kidogo, akanunua hiyo gari Vanguard. Kwa mama tayari yuko na Range ambayo alitoka nayo kwa Harmonize, lakini mtoto ndo hivyo yuko na Vanguard ya milioni 45, kitu kikubwa sana ambacho watu wameweza kumpongeza sana. Lakini japo watu wengine wanakataa, wanasema Vanguard haiuzwi milioni 45, Paula amepigwa na nini na vitu kama hivyo. Juma Lokole amekuja na kuposti hapa hii picha ambazo zinaonesha huyu mdada akiwa kwenye hiyo gari, amekaa na furahi kwelikweli. Alafu na Juma Lokole akaja akasema kwamba umeweza ise, umeweza sana, kwa moja kushukuru, akamtagi Paula akasema wakati mnamchamba muwe na pesa benki jamani, wakati mnachamba muwe na pesa pia benki. Anasema kwamba washauri na saa mpo. Anasema ndinga ya pili kwa anko kudadek, kwa sababu ya kwanza alipewa Crown, alipewa na mama yake, lakini ya pili ndo hii Vanguard kaweza kununua mwenyewe. Kwa hiyo manake Juma Lokole anawakumbusha kwamba kipindi mnamchamba, kipindi mnachamba, muwe na pesa benki. Washauri na saha wale wa kutoa na ushauri na saha, basi Juma Lokole pia anawakumbusha muwe na pesa benki. Huyo akaja akasema kwamba hapo sehemu zake za siri ndizo zinazoumia. Huyo akaja akasema kwamba usikute zako ndo zimeoza, unawaza kwa wengine tu, huwezi mtusi mtu matusi ambayo hufanyi. Huyo akaja akasema mwambie kwa sasa kwamba jinsi vyako vinaumia unadhani ni kila mtu yuko hivyo. Mwingine pia akaja akasema na wewe peleka ujinga wako huko, kama ni rahisi unayofanya, wivu utakuwa na umaskini. Kwa sasa kwamba wewe naye kwenda peleka upumbavu wako huo. Mwingine pia akaja akasema kwamba so miaka 23, miaka 23 anaishi kwa mwanaume. Pia akaja akasema kwani miaka 23, kwani miaka 23 ni nini? We mbona ni muongo sana ama hujui hesabu? Amezaliwa mwaka 2002. Kwa sababu kwamba sasa boyfriend wako mwenyewe anakaa kwa wazazi wake, unataka mkajazane? Anasema hebu acha makasiriko, kama wewe hauishi kwa boyfriend wako mwache mwenzako aishi. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa unataka aishi kwa mwanaume wako, kwamba unataka aishi kwa mwanaume ako na miaka 50 ama 23, umeona ni ndogo nini? Yeye akaja akasema kwamba mwenzie ana mimba ambaye ni Faima. Eti yeye anaongeza magari, mwenzie ana mimba. Kwa sababu kwamba abebe kwa mapenzi lakini sio asila. Anasema kwamba atakuja nishukuru baadaye, kwamba hiyo mimba basi Faima awe amebeba kwa mapenzi na sio kwa hasira. Haya. Huyu akaja akasema nani shangazi yake Red Bull? Kwa sababu kwamba kipenzi changu Paula, keep shining baby girl. Kwa sababu kwamba kuna mtu anaumia mahali, maana kila ex anatakaga kuona ex wake akiwa kwa shida, especially wanaume wanatakaga kuona madem anafirisika kimaisha baada ya kuachana. Na ndo maana kwamba ndo watambe eti mimi ndo kwamba okay, anasema kwamba wakisha achana wakifirisika kimaisha na nini ndo watambe kwamba mimi ndo nilikuwa nampa life. Paula, show them you got the brain. Anasema kwamba wacha waongee, wewe endelea kuchapa maisha. Huyu akaja akasema kweli kabisa, na akikuona unapendeza anaumia hata Hata kama yupo na mwanamke mwingine. Kwa sababu kwamba exactly ndivyo alivyo wanaume. Kwa sababu kwamba yes baby girl. Kwa sababu kwamba ex boyfriend anataka kurudi kama before. Akaja akasema kwamba Marioo bila kujijua akatoa milioni 15. Akaja akasema kanunuliwa na Zamaradi. Kwa sababu kwamba baadaye tuna kuja kusikia sio lake. Mnatuchanganya sie sana mjue. Anasema kwamba tunataka ushahidi tafadhali. Huyu akaja akasema kwamba ndio kama anko wake alivyokuwa anataka ushahidi kwa Nandela. Kwa sababu kwamba gari ya mdogo wake yule Majani Junior. Huyu akaja akasema hapana tuache ise. Anasema kwamba hatujatembea sehemu moja na mama zetu. Do. Mwingine pia akaja akasema sasa Paula kwa kazi gani ya kununua gari ya milioni 45 jamani, wakati duka lina watu nje wanauza mchicha. Akaja akasema mambo ya kuhamia kwa mwanaume kabla ya ndoa nacho ni kipaji ise. Wanachokaga mapema. Akaja akasema kwamba hamia na wewe uone kama utapewa gari. Kwa sababu kwamba unadhani nazungumzia gari, nazungumzia kuhamia kwa mwanaume. Hao wenzetu wanachoka mapema mno. Kwa sababu kwamba ana nyota huyu mtoto na hata kwamba hana hata mtoto tayari ana magari mawili. Ui, tunyoshe mama mama. Huyu akaja akasema kwamba mimi nina Vanguard lakini sijanunua milioni 45, nimenunua milioni 28 na tena ya mwaka 2015. Huyu akaja akasema ya mwaka 2015 umepigwa dada. Umepigwa dadangu. Vanguard kama hiyo ya Paula showroom ni milioni 40 na kuendelea hapo bila registration. So milioni 45 inafika, ila hiyo ya 2015 alafu hiyo ya mwaka 2015 inafika hadi milioni 65 na kuendelea. Hebu acha uongo, tunaujua magari tupo. Yeye akaja akasema kwamba nikikaonaga huku ndugu yangu anakokajua ni milioni 10. Jamani sijui maana gani. Kwa sababu kwamba no, Vanguard ni gari nzuri, ina bei yake, ila bei yake imechangamka. Na hiyo ya Paula ni ya mwaka 2007 au 2008 hivi. Sasa huyo anasema ana Vanguard ya mwaka 2015 kanunua milioni 25, 28 sijui, ni muongo, hata gari hana huyo. Huyo akaja akasema kwamba ni kazi jamani, maana hapo Paula asingekurupuka kuandika bei kama hana uhakika. Akaja akasema kwamba si ndio hapo sasa. Anasema kwamba anatuona sisi hatuna akili nini? Kwa sababu kwamba acha uongo wewe, angalia post yangu ya kwanza then niambie tofauti ya hiyo Vanguard ya kwangu na yake. Okay.